Taarifa zisimfikie Nyagomeni.
Hamna, sio kwamba taarifa zisimfikie.
Mhm.
Mimi nilikuwa napenda tu, afu nilipenda sana wafike mbali. Sema tu Mungu si Asumani.
Mm. Hawajaenda.
Wakawa wameishia hapa ya.
Labda pengine watu wanasema chanzo sana ni Kedi Mnyama, ndo chanzo na tamaa za madaraka ndo zilizompelekea yeye kuachana na wenzake ili amiliki kile kiti.
Cha kwanza kwanza mimi nilikuwa sipo.
Mm.
Kwa hiyo kama ni tamaa za Kilimnyama, kama ni za Nyago, kama ni za nani Young Lula, paka mimi sijui.
Mm. Kempio anasemaje? Eti.
Ah, mi mada yenu bado sijaelewa kivile.
Yaani wanaosababisha aliyesababisha kwamba Grand Music isambaratike ni Kedi Mnyama.
Ndio ulivyoambiwa wewe.
Yeah. Kwa sababu ya kutaka madaraka.
Sio kweli. Sio kweli. Kwanza katika watu ambao wanaishi mbwai mbwai, yani mtu anaishi kama sio yeye, wa kwanza ni KD.
KD.
Anaga makuu.
Mhm.
Kwamba anaweza kumuongelea kwamba anataka madaraka ni mchawi.
Mchawi.
Yeah.
Huyo tunamkemea.
Huyo tumkemee kabisa.
Pengine labda nyinyi anaweza akawa amewaambia chochote kuhusiana na kusambaa kwa Grand Music.
KD mnyama.
Yeah.
Ah, sababu zipo za msingi, hata yeye mwenyewe hajaniambia, la mimi najua baadhi ya sababu.
Unajua ya. Mhm.
Cause tabia ya mtu ndio sababu ya Grand Music kuishi.
Mhm.
Alafu mtu mwenyewe ni yule kiongozi ambaye kwa amejipa uongozi, alikuwa ni mfalme.
Mm. Alikuwa ni mfalme.
Alikuwa ni mtu mfalme, alikuwa kiongozi. Yaani alikuwa na yeye ndo alikuwa mfalme, alafu anatoa viongozi wake kwenye mastate, wewe utamiliki state fulani, wewe utamiliki state fulani. Huyo ndo alikuwa mharibifu bro.
Yeye ndio alikuwa mgomvi wa yote.
Yeah.
Alikuwa nani?
Huyo hapo, yaani sitaki sana kuingilia kwenye mada zake kwa sababu nataka tu tuongelee mada ambayo umetuitia hapa, tuje tuifanye tumalize. Yeah. Sasa vitu vingine nakutana anafika sana nyumbani kwetu.
Lakini ushakutana naye. Kibosi tunaongea.
Vizuri sana.
Mm. Sawa, tuzungumzie plani baada ya kuachia Kijeba. Ngoma gani ambayo inaenda kufuata sasa hivi?
Hiyo ngoma yani ni ngoma ambayo inaitwa Dunga Mawe. Sio ya hapa.
Dunga Mawe.
Yeah.
Plani ya Kijeba ilitoka wapi?
Plani ya Kijeba imetoka kwangu mimi hapa.
Kwako.
Yeah.
Wewe
Ilikuwa ni mwalimu. We mwalimu, nani ambaye aliandikaga verse yangu wewe mwalimu?
Wiki.
Lini mwalimu uliandikaga verse? Ikaja kupata kwamba jibu haipo. Majamaa hapo tukakaa chini tukafikiria, kwani tusibadilishe kaa Kijeba? Ile mwalimu isionekane kwamba tumemzungumzia mtu. Maana kuna nyimbo watu wamejizungumzisha kwamba mimi Obindi Rich Kelo alo fundi Shiba sijui ndio nani hivi na hivi. Nikapata hicho idea, alafu majamaa akaipindisha ile idea ikaonekana kwamba ni wimbo mwingine tofauti tofauti na Kiki, kwamba tupite huko huko.
Kijeba lakini ni kiki.
Yeah. Ah, so Kiki. Hatujamwimbia mtu.
Ni kiki, wewe unasema ni kiki.
No, so kweli.
Ni kiki ile.
So kweli.
Ah, Kijeba sisi tunaichukulia kama ni Kijeba mtu fulani mfupi. So hivyo ana danganya
Ah, Kijeba sio mtu mfupi.
nadanganya.
Kijeba ni mtu ambaye anavimba.
Amevimba lakini kidogo ni ameshuka.
Yeah, yani ni mtu ambaye ni mrefu kwenda chini alafu na amevimba yani.
Au si? Sawa, ndio Kijeba.
Ndio Kijeba.
Sawa, ilikuwa ina maana gani mpaka wewe kwa Kijeba? Nyangdi, unaweza kusemaje? Ilikuwa ina maana gani mpaka wewe kwa Kijeba pale? Naomba tuitoe mwalimu tuweke Kijeba.
Ya, kusema kwamba kuhusu Kijeba, kwanza ni kitu, yani tuseme neno ambalo kuna jamaa wangu fulani waga akilisikia waga inamuuma sana, yani naongea naye kitu vibaya sana.
Mm. Nani?
Kwa hiyo nikaja kujikuta kwamba kile ni kitu ambacho kinaweza kikaenda.
Nani?
Kwanza labda yani vitu kama hivyo, yani waga ni kitu ambacho kinamuuma sana. Kwa hiyo kuja kujikuta kwamba ni kitu kizuri afu kinavutia. Mbona tukiweke tu.
We Kijeba, lini ushawahi jaza vesi yangu?
Yeah.
Unajua hiyo ngoma inaondoka kabisa kama eti kuna jamaa yetu nani Nyagomeni ameimba nyimbo gani mpya kwake mpya. Inaenda kwa jina la kuna sehemu ameimba na elo nyonyo ele nyonyo pale aliimba pale.
Nyimbo gani?
Bama njela ino shibaloche na ele nyonyo ele nyonyo nyo oke. Hujaelewa hiyo situation, naona labda mmemjibu.
Hamna.
Yamjibu mtu.
Hatujamjibu sisi. Na wala hatujawahi kumuita enyo kama ndo
Mbona
Na hatujawahi kusema kwamba labda
nyota.
yeye ndo aliimba
kijeba.
Sasa
ba ume ba wache ngela ino shibaloche. Yeah, ile naona kama amemjibu na kijeba. Au
Haijajibiwa na Kijeba.
Hamna, si hatujamjibu.
Maana hiyo nyimbo hapo, hiyo nyimbo hiyo imetoka Kijeba hapo kwenye promotion. Yaani hiyo nyimbo ameingia nayo studio, ameimba, amemaliza, Kijeba hapo kwenye promo. Kwa hiyo hatujaijibu sisi ile nyimbo yake, hapana.
Lakini
Amefanya kivyake kwa watusi wasanii ambao anawaelewa yeye. Hatujui kama ni sisi au ni makundi mengine, ila anajua mwenyewe. Yeah,
Sawa. Najua mwenyewe. Nyangdi, ile verse yako tuambie kwanza uliandika sawa, ilikuwa ina maana gani na inaashiria nini?
Verse gani?
Ile ulioimba kwenye kijeba.
Sijaimba verse.
Ajemba verse.
Uliimba kitikio.
Yeah, I remember chorus na bridge nini.
Chorus. Kwa nini hujaimba?
Sijaimba tu maana nilikuja kujikuta kwamba ila nilikuwa nimeandika. Nilikuwa nimeandika. Tulipofika studio mmoja wapo akaniambia inabidi tuje kivingine, nije tofauti. Yeah, ikabidi tujipange hivyo, ila nilikuwa nimeshaandika.
Faza nani Kempi?
Naam.
Labda pengine hiyo verse yako wewe uliimba ina maana gani?
Ile verse nitaka kumaanisha kwamba ile furaha yako ambayo unafurahia wewe ndio ya kwangu pia. Usijikute wewe unaweza sana ukashinda kufikia labda na mimi nipo kama wewe, na mimi ni binadamu na damu. Unakunya na kunywa, unakula na kula, kwa hiyo nishindi chochote.
Yeah. Hiyo ni message.
Yeah, ndio nataka kumaanisha. Ukicheka na cheka vidimpo dimpo, mapene mishiko, kelele jamani, kokoriko, kutu na kaza na kijiko. Ushaona kitu kama na hicho.
Ni hatari sana.
Yeah.
Pengine mtu akisikia atajisikia vizuri sana. Lakini mmedai sio ujumbe kwa watu.
Lazima. Yeah, sio ujumbe kwa mtu yeyote.
Sawa, lini tuta plan tufanye nyimbo na Grand Music nyingine?
Sidhani kwa muda huu kwa sababu labda wenyewe watuombe collaboration, ila kwa sasa hivi sisi bado tuko busy na kazi zetu binafsi. Yeah.
Nyangdi imetokea sasa.
Yeah.
Tunafanyaje?
Blaza, mimi niseme kwamba mimi huwaga kwanza sio mnafiki. Afu huwaga sio mtu ambaye anajikutaga sana. Kwa napendaga nifanye kitu ambacho kitaridhisha watu wote. Ikija kutokea mimi nafanya.
Ikitokea unafanya.
Nafanya, yeah.
Tunaishi nayo kibosi.
Yeah.
Imetokea bosi anadai kuwa Grand Music ya zamani inatakiwa irudishwe. Wewe unamshauri kitu gani?
Mimi ni mshauri tu kwamba ila sijajua unamuongelea nani.
Yaani bosi amesema bana Grand Music ambayo ilikuwa awali tunairudisha pale iliko kuwepo.
Labda naweza Kuna mshauri bosi au bosi.
Wewe utamshauri bosi kitu gani?
Hamna, mimi siwezi nikamshauri chochote maana ameshaamua yeye ndio kila kitu. Kama alivyonitafuta na ndio atakavyonitoa. Maana sio mimi ambaye nimesema kwamba nimeingia kwenye Grand Music, hamna. Unajua mimi nilikuwa zangu huko nini, nafanya kazi zangu mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo walinitafuta wakaniambia kwamba nije kwenye kundi. Kundi imeenda ndivyo sivyo, nikaja kuwepo. Kwa hiyo alivyonileta ndo atakavyonitoa yuko mahali. Kisema Grand Music ya zamani irudi, inarudi, kwani mimi nitakataa nini?
Uwezo wa kukataa.
Hamna.
Haipingwi.
Yeah.
Lakini kuna ile sasa namna ya kumshauri bosi bana, hiyo imekaa vipi na kama unatuaibisha.
Hamna, sio kuaibisha. Sio kuaibisha basi. Unajua walioanza akaunti yao ni wenyewe kwanza. Walipambana akaunti yao mpaka ifikie pale ni wenyewe. Kwa hiyo ile bosi kusema kwamba arudi, mimi kwangu sio kibaya au sio vibaya, sio kesi yako.
Sio kesi. Kempi, bana kuna siku fulani ilizinduliwa nani albamu ya Talent Music.
Na
Nadhani mmeenda mmewaka pale. Mnaenda mmependeza kinoma noma. Au unasemaje?
kweli.
Haya. Kuna situation ilifika ndani, baada ya kuingia ndani washikaji zetu wakaomba nyimbo ya inaitwa Bilombe. Ikabidi KD Mnyama ainuke. Niambie, mlijisikiaje nyinyi kama timu?
Kuinuka kwa KD kwenda stage pale ni makubaliano yetu. Yeah. Tulipenda sisi ndio maana alisimama KD. Ila kama mna macho kama na nyinyi mlikuwa mnaona KD alivyokuwa anasimama, nafikiri mliona alikuwa anatetemeka cha kwanza, alafu cha pili alikuwa yani kama anasimama kama anataka kukaa chini.
Alikuwa atetemeka afu kama hata kukaa ya kweli.
Ila mtu mmoja alikuwa hapo mbisha akamwambia kwamba usitoke, sijui ukitoka na utakuwa umenichukiza zaidi. Sio kweli ilituuma, lakini ilituuma watu tukasema kwamba acha tu aende.
Ulisikana nilisikia. Yeah.
Anaonekana mwisho wa siku ni mshamba, anatoa stage akashindwa kusimama kwenda. Kwa hiyo natakiwa tu asimame aende. Akamridhishe Kijeba anataka kitu gani. Kwa hiyo ndo Ndio jina lake, ndio anaitwa kwa sasa hivi.
Akamridhishe Kijeba.
Mimi kila sehemu nikipita, Kijeba amefika kwenu. Sasa hicho kitu lazima hilo jina nimpe kwa sababu ndo we Kijeba, Kijeba, we Kijeba. We Kijeba, Kijeba, we Kijeba. We Kijeba, linisha waijaza vesi yangu, utoto huo, we Kijeba.
Mbona unanipanda
kichwa changu, utoto huo.
We Kijeba, linusha waijaza vesi yangu, We Kijeba, mbona unanipanda kichwa changu, Uto, uto, uto,
utoto huo. utoto huo. uto, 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 utoto huo.
Uto, uto, uto,
uto, uto, uto, utoto huo.
Ni hatari sana.
Yeah.
Okay. Asante.
KASACO TV. We make it happen.